Naam, turejee hapa jijini ambapo serikali imechukua hatua mwafaka kuhakikisha baraza jipya la mawaziri linatimiza majukumu yake. Akiongea wakati wa warsha ya mafunzo kwa mawaziri katika chuo cha International Support Peace eneo la Karen, kaunti ya Nairobi, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alisema uwajibikaji ndiyo kigezo cha kukadiria utendakazi. Wakati huo huo, Koskei aliwahimiza mawaziri hao kuwa mstari wa mbele katika kuwaondoa wafanyikazi hewa. Timothy Kipnusu na taarifa kamili.
Ni warsha ya mafunzo kwa mawaziri wapya katika kituo cha kimataifa cha mafunzo ya amani katika eneo la Karen jijini Nairobi. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alichukua fursa hiyo kufichua kwamba serikali iko radhi kubadilisha maisha ya Wakenya kwa kufanyia mageuzi ya kina mfumo wa utoaji huduma katika wizara za serikali.
And we did not want that tempo to reduce. We want even a more faster implementation of the projects.
Koskei alisema serikali haitaridhia ubadhirifu wa mali ya umma, huku akiwataka mawaziri kuunga mkono ari ya rais ya kupiga vita ufisadi ambao umekuwa donda ndugu humu nchini kwa muda mrefu.
We want to ensure that each and every cabinet secretary becomes a champion of fighting corruption in their respective ministries, and principal secretaries also becomes a champion of fighting corruption in their respective state departments.
Awali kwenye ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto aliwahimiza wanachama wa baraza jipya la mawaziri kupatia kipaumbele maslahi ya Wakenya wakati wanapotoa huduma.
Make the people of Kenya your first and only priority. And don't allow personal issues to come in the way of your duty.
Rais aliwatahadharisha dhidi ya kuzingatia maslahi ya kibinafsi badala ya kuwatimizia Wakenya matakwa yao.
It was not about your friends. It was not about your relatives. It was not about your family. It was not about your political formation or your community. It was about the people of Kenya.
Warsha hiyo iliandaliwa jijini Nairobi kama sehemu ya hatua zinazochukuliwa na serikali za kupunguza matumizi ya fedha za umma. Timothy Kipnusu, Darubini.